Ya Yanga wakiwa wameshika kamba na Simba, matokeo hayajawa vile alivyokuwa, na kinachofurahisha unaweza kuona huyo unayemwona hapo ni mashabiki tu wa Yanga hawa, na nataka nisikie hisia zao. Bwana kapteni, maana hapa kuna kapteni au ni influencer.
Imeisha, imeisha, imeisha. Wampata hatimaye leo wampata moja.
Imeisha.
Kipindi cha kwanza alikuwa na pointi 3, ikabadilika ikaja kuwa moja, kutoka 0 imeenda 1.
Imeisha. Na zile tatu zilikuwa za mganga.
Kamba.
We.
Hii inaitwaje?
Shanga hii, shanga.
Sasa mbona nyinyi mnayo na nyinyi tuko uwanjani hapa?
Shanga, kuna mtu amevalishwa.
Mpira haya mbona inaenda mbali?
Kuna mtu amevalishwa tena.
Nani?
Kama kawaida, wewe hujaona.
Mbona vurugu? Bwana,
Sikiliza, tusiongee sana maana watu wakisikia wana hasira.
Kwanza rekebisha Kiswahili, sio kamba, hii sio kamba.
Umenielewa? Umesikia? Hii ni shanga.
Rekebisha Kiswahili, shanga.
Yaani ongea nani? Umenielewa? Yaani ukiongea kwa sauti wakisikia tunaweza kuanza kuletiana shida.
Tunaogopa kupigwa, tunaogopa kupigwa.
Hawa jamaa wana hasira.
Tunaogopa kupigwa.
Hawa jamaa wana hasira, unajua wako robo finali hawa jamaa. Leo wameenda robo finali, kwa hiyo tusiongee.
Fainali ipi leo na matokeo ni yale ya robo finali ya rangi gani hiyo?
Hiyo wao walisema hivi wana kama sifuri walikuwa tayari robo finali. Moja hawajafuzu tayari.
Kwa pointi moja napeleka robo finali na michezo baki miwili tu.
Wao wamefuzu, tusiongee sana haya mambo.
Kupigwa.
Tutapigwa mwanangu, sisi sio kwamba hatupendi.
Kwa sababu wao kabla hawajapata ile pointi moja walishasema wapo robo finali.
Walisema tayari wako robo finali.
Sasa leo wamepata pointi moja, tayari washaenda robo finali.
Sasa tayari wameshafuzu wao. Inawezekana wako nusu, sisi hatujui.